Usanii naweza sema kwamba nilianza nikiwa primary school.
Primary.
Yeah, nilikuwa na act kwa drama na vitu kama tena huo wakati wa COVID unakuta kwamba kulikuwa na visa vingi sana vya mimba za mapema. So nikasema mimi naweza fanya nini? Mchango wangu, acha niwe na kikundi ambacho tutachukua muda mwingi wa wale watoto wa kike na pia wa kiume, kwa sababu si eti tunahusika tu na watoto wa kike peke yao. So tukasema tuje pamoja sisi wote, alafu tuone watatumia ule muda wao positively, productively, other than kwenda kujihusisha na masuala ambayo hayafai. Unakuta kwamba wao wanafanya acting na pia themes mob za acting, unakuta kwamba tunazungumzia masuala ya mimba za mapema, tunazungumzia mambo ya incest, especially for us upcoming artists. Many people have been there, many companies have been in place, yeah, but now we have upcoming artists who are coming on board, the filmmakers and all that. But of course, especially sisi wenye tuko best, tuko mashinani, Kakamega, Ingo, how are we going to benefit from the government, especially the allocations that probably the government allocates for artists, and maybe the incentives that we're really calling on to the government to give in, to cushion us.
Tumekuwa tukisikia kwamba pale Hong Kong huko Uchina huko watu wanakula vitu vya kitofauti kabisa, kwamba sisi Waafrika tukisikia tunahisi tunashtuka tu, maanake tunaambiwa watu wanakula mbwa, nyoka, chura, panya sijui nini. Je, ulikumbana na hali kama hiyo kule?
Oh my God, oh my God.
Hai, mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibu sana, tunakukaribisha ndani ya Mo News. Hapa ndipo tunakuletea mambo mazuri mazuri tu, mambo ambayo yanakuhusu na yale ambayo yanahusu jamii yako. Mo News ndio tutakuletea wale wasanii wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi mzuri sana, umekuwa mkiwasikia tu. Leo tunawaletea live hapa ndani ya Mo News. Na ukiangalia kando yangu utaweza kuona kuna binti moja ametulia hapa, mpenzi mtazamaji, naenda kuzungumza naye ili tuweze kujua kuna nini leo hii ndani ya show hii kubwa ya Mo News. Karibu. Mambo vipi dada yangu?
Asante, niko salama.
Yes, asante sana, tunakaribisha hapa ndani ya Mo News, na kabla tuseme mengi, kwa niaba ama kwa manufaa ya yule mpenzi wetu mtazamaji, tungependa tu tueleze wewe ni nani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Violet Auma. Mimi ni mwanahabari.
Yes.
Mi napenda filamu, mi ni msanii.
Msanii.
Eh.
Sema kwamba wewe ni msanii, ni furaha yetu kukaribisha hapa ndani ya Mo News. Tutakuwa tukizungumzia mambo mawili matatu tu. Utatueleza safari yako kwanza imeanzia, umeanziaje safari ya usanii ama ulizaliwa tu kuwa mwigizaji hivi labda pengine?
Usanii naweza sema kwamba nilianza nikiwa primary school.
Primary.
Yeah, nilikuwa na act kwa drama na vitu kama hivyo. Pia nilikuwa nafanya inaitwaje tena, poems.
Poems.
Yeah.
Wakati ulikuwa primary?
Aha, wakati nilikuwa primary, lakini saa nikaendelea mpaka high school. College si kwa sana, kwa sababu college ambayo nilikuwa kukuwa na mambo mengi sana ya acting. But nilivyomaliza baadaye tena nikarejea nikasema wacha niwe na kikundi ambacho kitafanya acting, lakini pia kanisani tulikuwa tunafanya acting.
Asante sana Auma, umesema kwamba safari hii ulianza kitambo. Ni kweli, yani kutoka primary sio safari ndogo eh? Na umeruka pale high school. High school hukujihusisha sana, maana umetajia college tu.
No, high school nimesema ya kwamba nilikuwa acting pia. Tuli act mpaka some tulikuwa tunaenda na provincial, some tulikuwa tunaenda nationals, yeah.
Sasa hivi umesema kwamba una kikundi ambacho ni ya waigizaji, wale wasanii. Yani baada ya kuona kwamba hii kitu kweli iko ndani yako, uliamua kwamba uwezi ukatulia. Je, kwa sasa hivi kikundi yako ya wasanii hao imefikia wangapi hivi pengine?
Kwa sasa tuna kikundi kinaitwa Valcam Productions. So Valcam Productions ni kikundi ambacho kwa sasa kina wasanii naweza sema 20 na kitu. Na niseme katika ule mchezo wetu wa kwanza ambao ni Wingu la Siri, tuko nao karibu 20 na kitu. Lakini Valcam Productions pia iko na crew members. Unajua sasa tuko na cast na kuna crew. So crew members wapo pia kama saba hivi, lakini cast ni kama 20 na kitu.
Asante sana. Umesema inaitwa Valcam Production. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji akiwa Productions.
Productions. Okay, ndio.
Valcam Productions. Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wetu, tukiwa na Violet hapa hivi, Auma amesema kwamba yeye anafanya kazi ya usanii na hivyo Ana kikundi chake cha wasanii ambao bila shaka ni waigizaji. Ni kazi mzuri sana Violet, na Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza. Je, labda pengine mpenzi mtazamaji atataka kujua, je, ni nini ambacho kilikuchochea wewe kutaka kujitoza kwenye utayarishaji wa filamu?
So unakuta kwamba mimi ni mwanahabari.
Naam.
So mara nyingi nimekuwa nikifanya stories za kule vijijini, unakuta kwamba mara nyingi na interact na wale watoto wadogo ambao ni wasichana wanapata ujauzito nini. So nikasema kuna kitu gani ambacho naweza fanya zaidi ya kuwa mwanahabari. So other than just ku highlight zile stories ambao kwa kumefanyika hivi, msichana amepata mimba ama amefanya vipi, lakini after that then what can you do? So mi kama mtoto wa kike kutoka pale kwa community nikasema inakuwa ni nzuri at least niwe na kikundi, kwa sababu tena huo wakati wa COVID unakuta kwamba kulikuwa na visa vingi sana vya mimba za mapema. So nikasema mimi naweza fanya nini? Mchango wangu, acha niwe na kikundi ambacho tutachukua muda mwingi wa wale watoto wa kike na pia wa kiume, kwa sababu si eti tunahusika tu na watoto wa kike peke yao. So tukasema tuje pamoja sisi wote, alafu tuone watatumia ule muda wao positively, productively, other than kwenda kujihusisha na masuala ambayo hayafai. Unakuta kwamba wao wanafanya acting na pia themes mob za acting, unakuta kwamba tunazungumzia masuala ya mimba za mapema, tunazungumzia mambo ya incest ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara, inahusisha haswa vitu ambavyo vinahusu vijana. So ndio tukasema itakuwa ni nzuri sana kama nitakuja na hicho kikundi, na nashukuru Mungu kwa sababu niko na wenzangu kina Lawrence, kuna Ali, kuna Joel, kuna Sam. Tulikuja pamoja kama directors tukasema kwamba tunaweza fanya kitu ambayo tuhakikisha kwamba wale vijana wanapata muda mzuri haswa wa kuweza kuutumia kiproductively, positively, kwa sababu unakuta kwamba tukifanya acting hawa wataweza kwenda tunaweza pata mahali ambapo tutaweza uza filamu zetu, ama wao wenyewe pia tutawapatia platform ya kujulikana na labda pengine wanaweza husishwa katika michezo mingine. So ndo tukasema wacha tuchukue ule muda tuweze kufanya filamu.
Kweli. Asante sana Auma. Kweli ulikuwa na maono na baada ya kuona kwamba matatizo yalikuwa yakifanyika pale, labda hizo mimba za mapema, ukaweza kuja na lengo la kuweza kudhibiti, labda kwa kuweza kubuni mbinu ambazo zinaweza kusaidia wale vijana. Kazi mzuri sana Auma, na Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza. Je, pengine labda nikuulize tu swali lingine ambalo mpenzi mtazamaji akiwa pale nje angetamani kujua, je, kufikia leo hii uigizaji ama utayarishaji wa filamu hii inakuendea vipi?
Kwa sasa tunaendelea, lakini kuna changamoto nyingi sana. Unakuta ya kwamba ule mchezo ambao tulianza kama Wingu la Siri, it is a series. So kuendeleza ile series ni kazi ngumu sana kwa sababu unahitaji fedha. Afu watu wengi hawajajua mambo na filamu sana, especially kule Kakamega ambako unafanya. So unakuta wakati mwingine ukienda kutafuta locations, unaambia mtu naomba unipatie sehemu yako niweze kutumia kama location nini, mtu anakuambia unataka kuuza nyumba yangu, oh sijui nini. So inakuwa ni tatizo. Alafu pia unakuta kwamba wengi ambao vijana ambao unahusika nao hawana pesa. So inabidi ile kidogo ambacho ninapata na wenzangu tunaweka pamoja, alafu ndo tuweze kushoot. So si tu changamoto zipo, lakini tunajua kwamba labda pengine kwa iwapo kaa tutafanya mazungumzo na serikali itaweza kusaidia hususan kuweza kuinua tu hii sanaa, mambo na filamu na mambo kama hayo, waweze kuwekeza pesa, na pia itasaidia pakubwa, sababu wanaposema kwamba vijana hawana ajira, hii sekta ya filamu inaweza ajiri vijana, lakini ni vile tu yani ni bado hakuna pesa za kutosha.
Naam. Kweli.
Labda pengine tu serikali iwapo kama itaiweka kipaumbele kati ya masuala ambayo wataweka kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, basi filamu ni mojawapo ya sekta ambazo zinaweza saidia pakubwa haswa kusaidia kuweka ama kupatia vijana ajira. Lakini changamoto nyingine ambayo pia naweza tuzungumzia ni kwamba ukiangalia katika maeneo mengine, serikali imeweka policies, imeweka sheria, imeweka regulations za kusaidia pakubwa haswa katika kuinua masuala ya filamu. Lakini hapa nchini Kenya bado kuna matatizo kidogo. Na pia kuna vikundi vingi sana ambavyo tunaweza sema vinatetea actors ama wasanii nini. So iwapo kama tungekuwa na ile structure moja ile ambayo iwapo kama tunajua ni mtu fulani tunafikia kwenda chini kuteremka mpaka chini, imekuwa ni tatizo sana, na tunaomba iwapo kama wanaweza streamline hiyo sekta pia itakuwa ni rahisi sana kuweza kufikia yule mtu kwa iwapo kama unaomba mtu akusaidie hapa na pale, inakuwa ni rahisi.
Naam.
Lakini kwa sasa bado kidogo kama nchi tuko chini kidogo, lakini tunatazamia kwa mambo yatakuwa sawa.
Kweli.
Asante sana Auma, na kwamba filamu ambazo unacheza, mpenzi mtazamaji, ni filamu ambazo ni za kuelimisha, za kuelekeza, za kuwazi mambo mabaya, ya kuzidi tu kuinua vijana wetu ambao kwa sasa hivi wanajihusisha na mambo tu ambayo labda pengine niseme ni ya kupotosha. Ni jambo mzuri Auma kwa kuja na maono na malengo kama yale, lakini najua ya kwamba safari ya kwenda mbali tunasema unafanya nini?
Wanasema 1,000 miles starts with one step. So pale ndo tumeanza sisi, najua kwamba hatujakaa muda mwingi sana katika hii masuala ya filamu, tumeanza jana tu, na tunajua kwamba kuna wale ambao wamebobea, kuna wale ambao wamekuwa hapa kwa muda mrefu.
Exact. Naam. Naam. Kweli, kweli.
Tunaomba tu kama wanaweza shika wale wasanii ambao ni chipukizi, washika mkono kwa kuwaelekeza na tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza inua hii sekta.
Naam. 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 Asante sana Auma, wajua tumeona pia kwamba umekuwa ukifanya kazi hii mzuri, na ndio maana pia nasi tukashughulika ili tuhakikisha kwamba tunakutafuta, kwa sababu kazi hii kweli sio rahisi, lakini wewe kuifikisha hapa hivi ni kujituma, si ni kweli? Niseme hivi Auma kwamba kuna siku tumeona kwamba umekuwa pale Hong Kong. Je, ilikuwa safari ya kujikuta huko ama ni kitu ilikuwa imepangwa?
Januari tarehe 14 tulilaunch filamu yetu hiyo ya Wingu la Siri ambayo ni mchezo ambao unaonyeshwa kwa runinga moja hapa nchini Kenya, TV47, every Monday 7:30.
Naam. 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 Naam.
So baada ya kulaunch hiyo series tulikuwa na marafiki ambao tulikuwa tumewalika. So walikuja tukatangamana pamoja. So baadaye tena tukawa na media tour ambapo tulienda different media houses wakitu interview kuhusiana na mchezo na vile vile kikundi.
Naam.
So baadaye kidogo nikaja nikapata simu na nikaambiwa kwamba kampuni yetu imechaguliwa kuwa miongoni mwa zile kampuni ambazo zitaenda kuwakilisha nchi ya Kenya nje katika kongamano huko Hong Kong naitwa Hong Kong Film Art Market.
Naam. Hong Kong.
So inakuwa ni yearly, inakuwa ni annual event.
Naam.
So na event ilikuwa inaleta pamoja 100 countries. So nikasema, ah, inakuwa kwaje sababu saa wajua si tumekuwa ndo tumeanza tu, lakini nafikiri pia wali consider vile vikundi ambavyo ni chipukizi vile vinaanza, lakini pia viko na future. So ndo tukachukuliwa pale sisi tukaenda, nikaelekezwa. In fact mara ya kwanza nilikuwa naona ni scam.
Aha.
Nilikuwa naona inakuwaje sasa mtu ametoka tu from nowhere anakuja tena Hong Kong. Mimi mwenyewe mwaka ukianza sikuwa nimetarajia kuwa nitatoka nje ya nchi.
Kweli.
Inakuwaje tena mtu anakuambia ati unaenda Hong Kong? So but nikasema kama hii imetokea basi. So nikajiandaa, nikazungumza na wenzangu, alafu baadaye nikaenda Hong Kong. Kulikuwa na changamoto pia especially pale airport ukiingia nini, kulikuwa tulikaa pale sababu I don't know what happened, but I think there's just a different eye wanakuangalia with a different eye, especially when you're a black person.
Aha. Aha. Yes, yes.
But all the same tulimaliza tukaingia vizuri and then tukamaliza mkutano na nashukuru kwa sababu huo mkutano yani umetukutanisha na watu wengi sana, vikundi, na pia tume network sana kwa vile vikundi ambavyo vingependa sana kufanya collabo na Kenya, Afrika, mambo mengi tu, yani tumeweza kupata watu wengi ambao wameweza kusema ya kwamba wanataka kufanya kazi na sisi, na pia kando na collabo kuna ile co-production ambayo labda pengine mnaweza toa 50, wale watoe 50, mkawe na mchezo ambao mna act.
Aha. Yes. Kweli. Kweli.
So pia ni kitu ambacho pia tulizungumza na wao.
Mhm.
Kitu kikubwa sana
Kweli.
ambacho mi naweza sema hapa nchini Kenya ni kwamba most of the time, most of the productions we do is just for our local market, you see.
Yes, yes.
So one thing that we really praying to God is that maybe one of these fine days tutaweza kukaa kama wasanii hapa, kwa sababu I was able to talk to international distributors and sellers, and you realize most of them are saying this is the kind of category that we want, probably action, thriller, horror.
Naam. Yeah.
But most of the time you realize that most of the productions that we do in Kenya is just about romance, family drama, comedy, and all that.
Yeah.
So I think we need to up our game and get to see how are we going to penetrate to the international market. So because if that is what the international market wants, then we need to start producing those. Yeah. So basically, I think that is one of the things that I really noted.
Yeah.
And also, we also want to urge the government, if possible, if they can sign treaties, they can do MOUs with other countries, so that at least in a way tuweze kufanya collabo na hizo countries. So unakuta kwamba wanakuuliza IP, wanakuuliza nini, wanakuuliza treaty, wanakuuliza do you have an MOU with your government? Unakuta kwamba hakuna. So those are some of the things that we really want the government to really look into.
Yeah.
Tuone kwamba vijana hapa nyumbani na pia sisi wenyewe tunainua sekta ya filamu nchini.
Asante sana Auma, na safari yenyewe umetupeleka kule Hong Kong, tumefika. Ilikuwa mara yako ya kwanza kufika huko?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Hong Kong, lakini sio mara yangu ya kwanza kwenda nje.
Yes.
Lakini Hong Kong. Lakini sasa pia Hong Kong niliweza kuona tu vitu vingine tofauti kando na filamu, sababu mkutano huu unaendelea ndio, lakini sasa unajua pia unaangalia, una compare vitu mingi. Inakuwaje hapa Hong Kong kunakaa vipi na nyumbani kunakaaje? So unakuta kwamba Hong Kong, one thing that I really noted ni kwamba wame take care of people living with disability. Because I realized wakati tulikuwa tunavuka barabara pale, wakati kwa kivukio pale, kuna sauti fulani ambayo unaisikia inakwambia, yani ni kama inakwambia you need to stop, magari ndio yanapita. Alafu kuna sauti nyingine utaisikia kwamba inakwambia now it is time to move. So one is that even that person who cannot see can still use the road. And then also kuna tule tu lifts pale niliona hata somebody mwenye anatumia wheelchair still kuna lift yenye mtu anatumia na bado atavuka aende sehemu ile ingine na aendelee na safari yake. So that is one of the things that I really noted. And I was even asking, I was talking to a friend of mine, namwambia, "Guy, mie tangu nikuja for like 3-4 days zimepita, sijasikia mtu akihoot kwa barabara. Those people are so organized and the place is so clean and I think that is the peace that we really need. And I hope we are heading there. And also in terms of infrastructure, they've done so well. And I think it's one of the things that I will really, really wish that Kenya tufike hapo.
Yeah, Kenya tutafikia pale. Unajua tunasema ya kwamba mambo ni polepole, tutaweza kufikia pale. Je, kando na hivyo kwamba tumekuwa tukisikia kwamba pale Hong Kong huko Uchina huko watu wanakula vitu vya kitofauti kabisa, kwamba sisi Waafrika tukisikia tunahisi tunashtuka tu, maanake tunaambiwa watu wanakula mbwa, nyoka, chura, panya, sijui nini. Je, ulikumbana na hali kama hii kule?
Oh my God, oh my God. Sasa kusema kweli nilivyotoka hapa, wajua za on my social media accounts nilikuwa nimeuliza watu, "What do you know about Hong Kong?" Alafu wewe mwenyewe ungependa kuona nini ama Hong Kong. So sasa hata baada ya watu kuniambia kitu ambacho nastahili kuwa nafanya kwa Hong Kong, people were like, "Hey, usikule chura, usikule nyoka, usifanye nini." But when I went there, actually it was on my mind. I was like, I'm not going to eat nyoka and whatever because it's not something I'm used to. And so wakati nilienda, mi nilikuwa nakula greens, literally greens. So I will go serve na serve two greens because I know, ah, see, ni kitu fulani, hii ni kitu fulani, unajua. Alafu pia nilikuwa nakula greens na fruits most of the time, lakini nikiona kitu kinakaa nyama naona hii inaweza kuwa chura hii ama inaweza kuwa nyoka. So mimi nikasema, ah, ah, hiyo mimi sili. So kusema kweli sikula nyoka, sikula chura ama sikula mbwa hiyo unayosema. I avoided meat like completely. I also saw kuku and I almost ate kuku. Mi ni Mluhya. But one is that whew, niliona hii inaweza kuwa ni mwewe, like, so nikasema hii inaweza kuwa ni mwewe. So nikasema, ah, hapana, there's some things zinakaa bad na si ile kuku tunajua. So I avoided literally kula hizo. Yeah.
So tuseme kwamba huku ulikula tu greens ukarudi.
I literally nilikuwa na, I can say I was starving or fasting, I can say, because I used to take water. Of course drinks ni zile una take tu hizo drinks za kawaida, but nilikuwa mostly I was a vegetarian during that time I was in Hong Kong for the like 10 days. I was a vegetarian.
Yes. Asante sana Auma. Na je, unaweza ukalinganisha vipi filamu ya kule Hong Kong na hapa Kenya?
One thing, wako mbali sana. Wako mbali sana. Why? Because the government in China, and not just China but other Asian countries, because most of the Asian countries were represented there. Taiwan, we had Japan, we had Indonesia, and all that. So you realize most of the governments there, they give incentives to the film industry. They support them. But sasa huku, unlike Kenya, whereby hakuna kitu kama hicho. And then one of the like I was talking to the film commission ya Japan, and they were telling me what they do, their contribution is that they also make sure that they have locations for filmmakers. Something that is contrary, like for us when we were doing a Wingu la Siri, you realize even hata kupata tu ile police station ku act ni ngumu kwa sababu we have a capacity ya kwenda kwa police station kushoot, hakuna. And then that is when nakwambia is one of the challenges that kupata locations is very tricky in Kenya. And we are hoping that probably Probably our government will do something. And of course, we have a youthful minister, Ababu Namwamba, and we are just hoping Ababu will do something. I had informed him that I'll be traveling. I also told him that I'm already in Hong Kong. So now that we've come back, we are going to share notes with the other filmmakers and also probably Waziri, so that we get to see what we can do to ensure that tuna move our film industry to another level. And especially for us upcoming artists, many people have been there, many companies have been in place, yeah, but now we have upcoming artists who are coming on board, the filmmakers and all that. But of course, especially sisi wenye tuko best, tuko mashinani, Kakamega, Ingo, how are we going to benefit from the government, especially the allocations that probably the government allocates for artists, and maybe the incentives that we're really calling on to the government to give in, to cushion us. Yeah.
Asante sana Auma, najua hapo kila kitu itakuwa sawa, manake mbele kuna mwanga. Unajua wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo kila laheri itakuwa sawa. Lakini pengine labda mpenzi mtazamaji akiwa pale nje angetamani sana kujua, je, qualification kama zipi ile labda aweze kujiunga na Valcom Productions, unaona? Sasa angetamani kujua na kusikia vipi wewe unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba labda pengine ukihitaji wale waigizaji ni vitu kama gani ambao unazihakikisha kwamba wameweza kuyafikia. Je, unaweza ukatueleza?
So one thing is that obviously kuna kuwaga na auditions. Auditions ni kwamba tunakuwa na watu wanakuja wana audition for some roles. Wakati mwingine unaweza kuja unakuta kwamba watu kama 10 wamekuja hiyo the same role, so you cannot take the 10 people. But of course we look for the best. But one thing is that mimi huwa nasema wale watu ambao wamekuja auditions, we always have a database of all the people who come, so that in case kama in our subsequent movies or other films tutawa consider. But also inakuwa ni mzuri mtu anapokuja akwe open. Usiseme kwamba me I'm going to audition for Salome and ukipewa Karen huwezi. Ushaona? I'm actually using the names zenye tunatumia already kwa Wingu la Siri. So sometimes inatakana ukuwe very flexible. Usiseme kwamba I want the main part or the main role and then unakuja unapewa role ingine maybe a supporting character alafu ukatae. So we do auditions most of the time to select, but also one, when now that we are based in Kakamega, most of the people that we've been dealing with in Kakamega. But after our first series, na saizi hizo auditions zenye tunapanga saizi, we are open. Anyone from any county can come and audition. And yeah, we are hoping things will work out, and maybe from the subsequent films that we'll be producing, people will be paid na wataendelea vizuri.
Itakuwa sawa. Asante sana Auma. Na je, pengine labda audition kama hizi zitafanyika wapi? Labda pengine kitu kama hicho.
Last time hatukuweza kufanya auditions katika every sub county because tulikuwa tunafanya Kakamega. Hatukufanya every sub county kwa sababu ilikuwa ni wakati wa COVID. So kwa sasa hivi tunapanga kufanya auditions katika every county, I mean every sub county in Kakamega. But iwapo kama kuna mtu yeyote atakuwa, sababu tunaweka posters kwa our social media accounts, that is Valcom Productions. So wakati mtu ataona na atataka kuwa pamoja na sisi, atatutumia ujumbe sababu tuko na namba pale. Sasa akitutumia ujumbe sasa tutajua huyu. Hata wengine tayari washaanza kutuma kwa sababu unajua mtu anauliza nataka tu kujiunga nanyi, so tunaweka kwa database. So una act kia kitu kama is just a 1 or 2 minutes reel, unatuma, tunaweka pale, tunajua ah, huyu tukimpatia role fulani anaweza fanya. Hivyo ndio vile tunafanya. Lakini kwa wale wenye wako counties za mbali, unajua sasa kwa sasa hivi hatuna ile muscle ya kwamba tutakulipia accommodation nini nini and all that. But iwapo kama watakuja na wanataka kuwa at their own expense for now, then well and good. But sasa kwa ati mtu ametoka Mombasa ama ametoka wapi alafu anakuja kwa pale for one week or 2 weeks and then tutamlipia nini, itakuwa ni ngumu sana.
Asante sana Auma, jambo mzuri sana. Na filamu ambayo mlianza kuichapa nimesikia kwamba ni Wingu la Siri, na kwamba kila siku ya Jumatatu inachezwa pale TV47 mwendo wa saa ngapi?
TV47 inakuwa Wingu la Siri inakuwa aired pale kila siku 7:30.
7:30.
I mean, kila Jumatatu 7:30. So iwapo kama haujapata usiye tu kwamba umechelewa, sababu pia TV47 wanaweka pale kwa ya YouTube channel na pia Facebook. Yeah, so unaweza enda kufuatilia episode 1, episode 2 mpaka vile zinavyoendelea kwa sasa. I think tunaenda kumalizia season 1 and then bado kuna season 2 iko jikoni inakuja.
Sasa kuna siri kubwa sana imejificha hapa, maanake ni Wingu la Siri. Je, unaweza ukatufafanulia kidogo? Maanake sasa nyinyi ndio umefanya kazi ile pale, ukatueleza tu ili mpenzi mtazamaji akiwa pale apate kufahamu, je, ni nini hiki ambacho labda imepaa mada kama hii ambayo sasa leo tunasikia kwamba inaitwa Wingu la Siri.
Wingu la Siri ni mchezo ambao umeandikwa na our writer anaitwa Ali Manya, na ni mchezo ambao umeeditiwa vizuri sana na Lawrence Chitechi, na Pale Valcam Productions tuko na directors watano. That is Lawrence Ali and then vile nimesema Joel na Sam. So hao walikaa pamoja wakasema kwamba tunahitaji ule mchezo ambao kila mmoja, it is relatable, kila mmoja anaweza sema yenyewe this it's sort of relevance in their life. So tukasema mara nyingi kuna siri katika maisha yetu. Mara nyingi unakuta kwamba hata katika mambo na kazi zetu pia kuna kwa na siri. Kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni projects ambazo unafanya, kuna siri na hapa na pale. So ndio tukaamua wacha tu fanye mchezo ambao za family drama ambao kuna siri nyingi sana, lakini sitaki kusema niharibu uhondo. Nataka wale wote ambao wanataka kujua hizi ni siri gani ambazo tunazungumzia sawa, basi waweze kutune in TV47 every Monday 7:30, wataweza kujua ni hizi siri gani ambazo tunazungumzia.
Naam. Itakuwa mzuri. Je, pengine labda Auma niulize hivi, wajua itakuwa vizuri ukiweza kuwaeleza tu ni wapi wanaweza wakafikia na kuweza kuwafuatilia labda pengine katika mitandao ya kijamii.
Okay, so mchezo wetu wa Wingu la Siri unapatikana hapo TV47 na inakuwa aired every Monday 7:30. So kwa wale wote ambao hawajakuwa wakifuatilia, tafadhali naomba uweze kufuatilia, maana ni mchezo mtamu sana. Na kama pia hujaweza kufuatilia zile episode za kwanza, nenda pale Facebook page na pia YouTube ya TV47 utaweza kufuatilia na najua kwamba utapata burudani zaidi. Na natumai kwamba kwa wale wote ambao pia wanataka kutufuatilia, Twitter handle zetu ni Valcam Productions zote, yani Twitter, Facebook, platform zetu zote za social media utatupata kwa Valcam Productions. Hakikisha kwamba S iko pale mwisho, Valcam Productions, VALCAM, Valcam Productions. Na natumai kwamba utakuwa umeweka pale nambari yetu ya simu. Iwapo kama yeyote anataka kutufuatilia, basi ataweza kutupigia simu vile vile.
Naam, hapo kwa screen tu namba yako ya simu utakuwa tukiangusha pale. Mpenzi mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia Mo News atakuwa akikupigia simu, lakini usikose kupokea.
Nitapokea na tutazungumza na najua kwamba kile chochote kile ambacho nitaweza ama nitahitaji kufanya, nitaweza kufanya.
Asante sana. Haya, nashukuru sana mpenzi wetu mtazamaji, asante kwa kufuatilia show yetu hii ya Mo News. Kumbuka hapa ndio tunakuletea yale ambayo yanakuhusu na yale yanahusu jamii yako. Tumeshukuru sana Auma kwa kuweza kuungana nasi hapa. Ndipo tutakuletea wale wasanii wote ambao wanazidi kufanya kazi mzuri, wasanii wa Kongo na wale chipukizi, maanake hapa ndio tunainua wasanii na mambo inakuwa bomba tu mzuri mzuri. Wapi? Hapa ndani ya Mo News. Asante sana, zidi kufuatilia, tutarejea muda usiokuwa mrefu.